Hii serikali ya Uingereza imepiga marufuku wasafiri kutoka Tanzania na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kuzuia maambukizi ya aina mpya ya virusi vya korona. Zuio hilo linaanza kwa wasafiri wote waliotoka ama kupita nchini Tanzania na DRC ndani ya siku 10 zilizopita. Hata hivyo, raia wa Uingereza na Ireland na raia kutoka mataifa mengine ambao wana vibali vya ukaazi wataruhusiwa kuingia Uingereza, ila watatakiwa kujitenga nyumbani pamoja na familia zao kwa siku 10 baada ya kuwasili. Sasa marufuku hii inamaanisha nini haswa kwa Tanzania na Uingereza? Regina Mziwanda amemuuliza swali hilo Athman Mtulia wa BBC Dar es Salaam.
Mpaka sasa si serikali ya Tanzania ama ya DRC ambayo imetoa kauli yoyote kufikia sasa. Kwa hiyo kuna ukimya kutoka nchi hizi mbili. Lakini kwa ufupi tu, DRC wao kwenye swala zima hili la corona, mpaka sasa wamethibitisha watu 20,000 kukutwa na maambukizi toka janga hili lilipoanza mwaka jana ama lilipotoka Uchina sasa na kuingia nchi nyingine mwaka jana. Lakini kwa upande wa Tanzania, taarifa rasmi mpaka sasa ya serikali ni kwamba wanasema kwamba hakuna maambukizo ya corona nchini humo.
Unapoizungumzia Tanzania ni wazi imekuwa ikisisitiza kwamba hakuna virusi vya korona nchini humo. Sasa serikali ya Uingereza imeainisha vigezo ilivyotumia kutangaza marufuku hivyo.
Mpaka sasa hivi serikali ya Uingereza bado haijatoa vigezo ambavyo ilivitumia katika kusema hivyo kwamba wanatoa hiyo marufuku. Lakini Tanzania na DRC sio nchi za kwanza kuwekewa hiyo marufuku. Nchi nyingine 11 za ukanda wa kusini mwa bara la Afrika mapema mwaka huu ziliwekewa hivyo vikwazo pia ama hiyo marufuku ya abiria kutoka katika hizo nchi kuingia Uingereza. Na nchi ya kwanza kwa bara la Afrika kuwekewa hivyo vikwazo ilikuwa Afrika Kusini, ambapo wanasema hii aina mpya hivyo virusi vya korona ndipo ambapo ilianzia.
Huo ni upande mwingine, lakini kwa upande mwingine ubalozi wa Marekani hivi leo umethibitisha kwamba nchi hiyo imewaondolea vikwazo wa Tanzania kushiriki katika bahati nasibu ya visa wanaita green card. Je, hilo lilitegemewa?
Lilitegemewa kwa sababu rais mpya aliyoingia madarakani Joe Biden, yeye pamoja na wasaidizi wake walishaweka wazi kwamba sera ama marufuku za safari ama marufuku za visa ambazo utawala uliopita wa Donald Trump uliweka kwa mataifa mbalimbali, ikiwemo Tanzania, wataziondoa. Na hii leo hiyo kauli ya kutoka kwa ubalozi wa Marekani nchini Tanzania ni swala ambalo ni mwendelezo ama ni utekelezaji wa hiyo ahadi ya utawala wa Biden. Na tutakumbuka kwamba marufuku hii iliwekwa mwaka mmoja uliopita na utawala wa Donald Trump kwa kile ambacho naibu wake waziri wa mambo wa usalama wa ndani alisema ni kutokana na kwamba hizo nchi zilikuwa nchi sita ikiwemo Tanzania, kwamba zilikuwa hazitoi ushirikiano unaotakiwa katika kupashana taarifa za mambo ya usalama.
Katika hali ya kawaida Watanzania hushiriki vipi katika bahati nasibu hii ya visa?
Bahati nasibu ya visa kama walivyosema ama kwa kimombo inafahamika kama Green Card Lottery, ilianzishwa rasmi mwaka 1990 na ikaanza kufanya kazi mwaka 95, na toka kipindi hiko takriban watu 50,000 wamekuwa wakipata hiyo visa kila mwaka. Ukija sasa kwa upande wa Tanzania, taarifa ambazo zipo kupitia Wizara ya Mambo ya Nje ya nchi hiyo, kwa mfano mathalan katika miaka 10 kutoka mwaka 2008 mpaka 2018 kuna jumla ya Watanzania 643 ambao walishinda bahati nasibu hiyo. Lakini jumla ya Watanzania ambao wanatuma maombi ama zaidi ya Watanzania tutasema 10,000 kutuma maombi ya kushiriki bahati nasibu hiyo takriban kila mwaka.
Athman Mtulia huyo wa BBC Dar es Salaam akihitimisha mazungumzo na Regina Mziwanda. Ni kuhusiana na taarifa yetu kuu ambapo serikali ya Uingereza imepiga marufuku wasafiri kutoka Tanzania na DRC katika juhudi za kuzuia maambukizi ya aina mpya ya virusi vya korona. Raia wa Tanzania wamepokeaje hili? Hebu tuwasikize.
Kwa hiyo kama kuna Watanzania ambao wanaenda kudhuru England, kama wamekatazwa kule, basi na watu wanaotoka kule kuja huku, ina maana kwa mantikio hiyo inabidi wakatazwe vile vile, kwa sababu sio tu ugonjwa unaweza kutoka Tanzania kwenda England, lakini ugonjwa vile vile unaweza kutoka England kuja Tanzania, huku ukizingatia hata kwenye takwimu cases nyingi mno za janga hili zinaonekana kuongezeka upande wao kule, tofauti na zinavyoongezeka kwa huku.
Unaposema wamezuia Tanzania na Kongo, maana yake hata visa zenyewe haziwezi kutokeza. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa athari ya kwanza, lakini athari ya pili hii inaweza ikatuhusu wanamichezo zaidi.
Na hasa wale ambao tumekuwa tukifuatilia ligi kuu nchini England, ligi ambayo imekuwa na ushawishi mkubwa duniani, kupata fursa ya kwenda kushuhudia mechi mbalimbali zinazoendelea kule, nao pia watu wanaenda kukosa.
Mimi nachukua kwa mtazamo miwili, ya kwanza ni chanya, lakini pia wa pili ni hasi. Kwa maana chanya kwamba inatusaidia sisi kwa kuweza kuto ku interact na wengine, kwa maana isije ugonjwa huu tena ukarudi kwetu. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili nachukulia kama si sawa, kwa sababu inawezekana wangefanya alternative way ya kuweza kusaidia, kwa maana kuna vipimo. Inawezekana mtu akawa anaenda Uingereza akapimwa kwanza kabla ya kuweza kuingia, kwa maana wanatusaidia sisi kuweza kujilinda zaidi dhidi ya corona.
Lakini tamko hili la leo la Uingereza kwa hapa Tanzania linatupa picha kwangu mimi ninapata picha moja kubwa kwamba yawezekana pengine bado hawaridhishwi na vita ambavyo vinafanywa na Tanzania katika kutokomeza huu ugonjwa, na kama ndivyo, maana yake kwamba viongozi wetu ambao wanahusika kwenye masuala haya ya udhibiti wa magonjwa ikiwemo serikali na wadau wengine, ipo haja basi ya kuongeza nguvu katika namna ya kukabiliana na huu ugonjwa.
Naam, ni maoni ya Watanzania hao kuhusiana na marufuku hii ambayo imepigwa kwa taifa la Tanzania na DRC kuingia nchini Uingereza kwa sababu ya maambukizi ya aina mpya ya virusi vya korona. Maswali mengi bado yanaulizwa na watu kutoka mataifa mbalimbali kuhusiana na aina hii mpya ya virusi vya korona. Aina hii iko vipi? Inafanya vipi? Ni tofauti vipi na aina ile ya kwanza? Kama tulivyotaja katika taarifa yetu kuu, wengi wanazungumzia aina mpya ya virusi vya korona. Nini tunachojua mpaka sasa kuhusu aina hii mpya ya korona? Muda mfupi uliopita nimemuuliza swali hilo mtaalamu wa magonjwa ya virusi Daktari Moses Masika.
Cha kwanza ni kusema kwamba hiki ni kirusi kile kile kinachosababisha korona, hakijabadilika kuwa kirusi kingine. Ni kawaida kwa virusi kubadili maumbile, yani ile genome. Hili ni jambo ambalo linafanyika kila mara. Kwa hivyo kirusi kinapobadili maumbile yake, sio haimaanishi kwamba kinakuwa kirusi kipya, ni kile kile tu ambacho kimekuwa kikileta ugonjwa wa COVID. Na kwa sababu ni jambo ambalo linafanyika kila mara, wakati mwingi halina madhara yoyote, halina hata manufaa wakati mwingi, lakini kwa mara moja moja tu inaleta wasiwasi kwamba kitakuwa hatari zaidi au kitaweza kuenea hatari kwa haraka zaidi. Kwa hivyo, kwa sababu virusi hivi vinaendelea kubadilika kila siku, kila hata mara nyingi kwa siku, wakati mwingine zile aina ambazo tumeweza kuzisikia ni zile ambazo tukipima tunazipata kwa binadamu kwa sasa.
Naam, sasa swali ambalo kila mtu anajiuliza ni hii variant mpya iko tofauti vipi na ile ya kwanza ama ile ambayo tumekuwa tukiijua, tumekuwa tukipima na imekuwa ikionekana?
Tumeona kwamba baadhi ya zile protini ambazo zinakuwa kwa juu ya hiki kirusi huwa zinasaidia kuingia kwa mwili au kwa maambukizi, na pia ndio mwili huwa inalenga kwa kupigana na virusi hivi. Kwa baadhi ya vile virusi ambavyo vinaendelea kuibuka vinabadili hilo tuliite koti tu la juu, na hili linaleta hofu kwa baadhi ya watu kwamba virusi vikibadilisha hilo koti la juu vinaweza kukwepa tuseme ile defense au ile kinga ya mwili, na pia vinaweza kuambukizwa au kuenea kwa haraka zaidi kuliko vile virusi vingine, kuliko vile virusi ambavyo vilikuwa hapo mbeleni. Lakini hivi sasa hayo masuala ya kuenea zaidi kwa haraka zaidi au kuleta kukwepa kinga yamekuwa tu ni maswali. Hakuna ile ushahidi au ile udhibitisho wazi kwamba hivi virusi vimeweza kufikia hapo.
Na hilo ndilo swali ambalo kila mtu anajiuliza sasa, kwa sababu kuna wasiwasi kwamba huenda aina hii mpya ama hii new variant ambayo tunahitaja kwamba ikawa labda ina maafa zaidi ama ikawa na nguvu zaidi kushinda ile ya kwanza. Je, mpaka sasa nyinyi kama madaktari mmeshathibitisha hilo ama bado utafiti unaendelea?
Hivi sasa kuna ile tunaita modeling au kupiga mahisabati na kuangalia ile kasi ambayo virusi vinaenea, na kuna aina ya kirusi ambayo imeonyeshwa kwamba huenda, na hii ni sisitiza kwamba huenda inaweza kuenea kwa haraka zaidi kwa sababu tunaiona inaambukiza watu wengi zaidi. Lakini zaidi ya hapo hatuna thibitisho haswa ya kusema kweli hiki kirusi kinaweza kuenea kwa haraka zaidi, ingawa vile nimesema kuna hizo, ukipiga hisabati ya wale watu wameambukizwa unaona ni jambo linaloweza kuwa la kweli. Na zaidi ya hapo pia tumeangalia kwamba kana kwamba virusi hivi vinaleta dalili kali zaidi, na hilo hatujaona thibitisho lolote kama virusi hivi vinaleta madhara makali zaidi. Kwa hivyo ni ule ugonjwa tu tulikuwa tunaujua pale mbeleni. Hii aina ya Virusi haijathibitishwa kwamba inaleta ukali zaidi.
Daktari Masika, kwa sasa mataifa mengi hususan barani Afrika yameanza kuagiza chanjo tofauti tofauti ya virusi vya korona ikiwemo Kenya, Uganda na mataifa mengine ya Afrika Mashariki na Kati. Sasa kugundulika kwa aina hii mpya kuna athiri vipi juhudi hizi za kuleta chanjo, ama bado tu mataifa yaendelee na kuleta chanjo, ama kuna haja sasa ya kuweza kusubiri kwanza?
Hivi sasa hakuna haja ya kuacha kuleta chanjo. Tuendelee kutafuta chanjo, tuendelee kuzipea watu ambao wanaweza kupata, kwa sababu thibitisho tulilo nalo hata wakati huu hivi, nafikiri ni jana au juzi, kuna wanasayansi walionyesha kwamba ile chanjo ya Pfizer kwamba inaweza kupigana na hiki kirusi kipya ambacho kiligunduliwa kule Uingereza, na hiyo ni chanjo moja tu imepimwa. Hizi zingine bado hazijapimwa kuangalia, bado zinaendelea kupimwa kuangalia kama zinaweza kupigana na virusi hivi vipya, lakini hatuna thibitisho kwamba hiki kirusi kipya kinashinda chanjo nguvu.